Darubini yetu inaangazia mambo muhimu yanayotendeka katika nchi yetu ya Ethiopia, hasa maendeleo yanayotendeka katika nchi yetu na kupitia bara letu la Afrika.
Grand Ethiopian Renaissance Dam kutumia hela za wana Ethiopia imeonyesha Afrika jambo la muhimu sana. Ningetaka kusema serikali zote za Afrika lazima zianze sasa kuweka sera zile ambazo zinasaidia wananchi wa hizo nchi na hata Afrika yote kufuata hizo nyayo za Ethiopia na kuanza huo uwekezaji wa wananchi wenyewe.
Maono kuhusiana na vile tunapaswa kuungana katika hii mradi, katika biashara, katika uwekezaji, kuvuka mpakani, vijana wetu kuendelea kupata maarifa kutoka nchi nyingine. Hebu maoni yako hapo.
Ethiopia imeonyesha Afrika yote tunaweza kuwa na mwamko mpya, mwamko wa kujua Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali zetu, Mwenyezi Mungu ametupa akili yetu, Mwenyezi Mungu ametupa maono yetu.
Naam, amjambo wapenzi watazamaji wetu pale popote mlipo, na wakaribisha katika makala yetu maalum ya Darubini. Na katika vile tunavyojua, Darubini yetu inaangazia mambo muhimu yanayotendeka katika nchi yetu ya Ethiopia, hasa maendeleo yanayotendeka katika nchi yetu na kupitia bara letu la Afrika. Na katika mada ya siku ya leo tumeweza kuweka pamoja kuamsha Afrika katika maendeleo inavyojenga mustakabali kupitia mradi kuu, haswa vile tunavyopaswa kuendeleza mradi yetu wenyewe na kutumia rasilimali zetu wenyewe. Na katika mada hii yetu nimejiunga na mgeni maalum ambaye atatufafanulia, mchambuzi maandisi wa muungano wa Afrika anaendesha katika hii bara letu la Afrika. Amejiunga nasi na tutakuwa na uchambuzi mema. Karibu mheshimiwa.
Shukran Emmanuel, nashukuru.
Ndio, hebu mwanzo kabisa, hebu ujitambulishe kwa wapenzi watazamaji wetu.
Kwa majina naitwa DJ Bwakali, na mimi hupenda kusema mimi ni Mwafrika ambaye kwa sasa anaishi nchi Kenya. Sababu ya kusema hivyo ni naamini kabisa kwa roho yangu Afrika yetu ni moja, na ile siku tutaamka kama Waafrika tujue sisi ni wandugu, sisi ni ndugu na dada, tujue sisi ni familia moja. Hiyo ndio siku tutakuwa mahala pa kuishi, mahala watu wote duniani watataka kuishi, na Waafrika wataacha hii mambo ya kutoka Afrika wakienda Marekani ama wakienda Europa. Kwa hivyo pia mimi ni mwandishi wa vitabu. Kitabu changu cha hivi karibuni kinaitwa Savannah Footprints, Wisdom Whispers from Historic African Leaders. Ni kitabu ambacho kinaguzia tu mambo ya Afrika moja na viongozi wa Afrika hii. Ya, asante sana.
Sasa tukiendelea mbele na mazungumzo yetu au mjadala ya siku ya leo, tutaangazia mambo muhimu hasa kutumia rasilimali yetu yenyewe ya Afrika, hasa kuungana katika kufanya ile mradi kubwa inayotekelezwa katika hii bara letu la Afrika. Hasa hivi karibu tunaona kwamba mfano nzuri ni ile mradi inayotekelezwa katika nchi yetu ya Ethiopia. Hasa tunaona kwamba hata ile mradi ya Bwawa Kuu la Ethiopia ilitekelezwa na rasilimali ya watu wenyewe. Na hebu maoni yako kuhusiana na hiyo, vile tunapaswa kuendeleza hii rasilimali yetu yenyewe haswa katika ile mradi kuu ya ufufuo inayoendeleza ufufuo wa bara letu la Afrika. Hebu maoni yako hapo.
Swali nzuri sana hile Emmanuel. Swali nzuri sana kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, unajua kama mimi nategemea mgeni aje nyumbani kwangu ndio nipate kula, nipate kupata nguo za kuvaa. Kama niko hivyo, siwezi endelea mahali popote kwa sababu nimempatia huyo mgeni nguvu nyingi sana. Na sababu ya kusema hivyo ni hii. Ethiopia vile imefanya huo mradi wa Grand Ethiopian Renaissance Dam kutumia hela za wana Ethiopia imeonyesha Afrika jambo la muhimu sana. Na hilo jambo ni hili: Afrika inaweza kujiendeleza kutumia rasilimali za Afrika.
Afrika inaweza kuendelea kutumia pesa za Wanaafrika. Hatuhitaji mgeni kutusaidia, hatuhitaji kutegemea watu kutoka kule Europa ama Marekani ama hata Urusi. Hatuhitaji hela zao ndio tuendelee. Na huu mradi wa Ethiopia, kama kuna jambo ambao umefundisha Wanaafrika ni hatuhitaji kila mara kusema tunatafuta wawekezaji, tunatafuta wawekezaji. Sina shida na uwekezaji, wakija sawa, lakini mambo mengi hayafanyiki hapa Afrika kwa sababu tunangoja msaada au uwekezaji wa kigeni. Waona? Na hiyo imefanya Afrika haiwezi songa kama hatujapata hizo hela zao. Hiyo mambo tunasema hatutaki tena, na Ethiopia imeonyesha Afrika yote tunaweza kuwa na mwamko mpya, mwamko wa kujua Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali zetu, Mwenyezi Mungu ametupa akili yetu, Mwenyezi Mungu ametupa maono yetu, basi tutumie hizi vitu zote kujiendeleza kama Afrika. Hilo ni jambo ambalo Ethiopia imeweza kuonyesha Afrika tunaweza endelea kwa hiyo hiyo njia. Jambo la pili muhimu sana ile Ethiopia imeonyesha Afrika kupitia huu mradi ni hili: utengano ni udhaifu. Nitarudia tena, utengano ni udhaifu. Kwa miaka nyingi sana kumekuwa na vita ya kimaneno na kimawazo kati ya Ethiopia na Misri, kati ya nchi zile ambazo ziko kwa hii Nile Basin yetu. Hizi ni nchi 11, lakini huu utengano haujasaidia, huu utengano haujasaidia. Vile Ethiopia ilisema sisi hatuna ubaya na sisi tunataka tu, sio sisi pekee kama Ethiopia tusaidike, lakini hata hizi nchi zingine. Na hivi leo ninapoongea na wewe, nchi ya Kenya tayari inaanza kupata umeme kutoka nchi ya Ethiopia, na huo mradi unaona sasa utasaidia Wakenya, utasaidia hizi nchi zingine kupata umeme ule ambao ni wa bei ya chini, unaona? Na hiyo mambo ikifanyika, kila mtu anainuka. Sasa hilo jambo ni muhimu sana tuelewe, haisaidii tukipigana pigana, kuwa na mazungumzo ile tunajaribu kubadilishana akili, haina shida hiyo, lakini shida ni tukiruhusu tuanze kugawanyika. Kwa kizungu tunaita proxy war, na mara nyingi nimeambia watu baada ya huu mradi kuzinduliwa, adui wa Afrika watataka kutumia huu mradi kuanza proxy war hapa Afrika, kusema oh, Ethiopia iko na huu ubaya, Misri iko na huu ubaya, alafu utaona hawa adui wa Afrika wakianza kufanya ile tunaita divide and rule, kutenganisha watu ndio wakuwe na udhaifu, kutenganisha Afrika ndio Afrika ikuwe na udhaifu. Alafu utaona nchi zingine zikisema oh, ziko huu upande, zingine zinasema uko huu upande, lakini Ethiopia imetuonyesha hiyo haisaidii, haisaidii kabisa. Lazima tuwe na umoja kama Wanaafrika. Alafu jambo la tatu ambalo Ethiopia imeonyesha Afrika yote kupitia huu mradi ni hili: kizazi kipya cha Afrika lazima kiwe na mawazo tofauti. Kizazi kipya cha Afrika lazima kiwe na maono tofauti. Kizazi kipya cha Afrika lazima kiwe na mwelekeo tofauti. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu vile Ethiopia ilikuwa na maono tofauti, mwelekeo tofauti, ndio ikaisaidia kusema hatuna ubaya sisi, tunataka tu kuwa na mradi ule utapatia Afrika yote umeme na ule utafanya ile kitu kubwa zaidi, ile huwa naita awakening, the Great African Awakening, yaani mwamko mpya wa Afrika, mwamko mpya wa Afrika. Wajua, kama umelala Emmanuel, mimi naweza kuja alafu nikudhulumu. Adui anaweza ingia nyumba yako kama umelala na kudhulumu, lakini kama uko wazi, kama umeamka, adui hawezi kuumiza au kudhulumu kwa sababu utamuona. Hata kabla afike utamuona. Akibisha mlango wako utamuona, na utakuwa umejihami, utakuwa umejitayarisha. Kwa hivyo Ethiopia imetuonyesha lazima tuwe na mwamko mpya kama Afrika, haswa kizazi kipya cha Afrika, vijana wa Afrika.
Wajua Afrika ndio continent ile iko na vijana zaidi dunia yote. Afrika mamilioni na mamilioni kuanza kuelewa, haisaidii kuwa na ile tunaita romanticized Pan-Africanism, yaani umoja wa Kiafrika ule tu wa kimawazo ama wa kifikra. Lazima huu umoja uanze kuwa wa vitendo, na hiyo Grand Ethiopian Renaissance Dam inaonyesha vitendo vile vinaweza saidia Afrika. Na hiyo tunahitaji miradi nyingi kama hiyo, ndio Afrika izidi kuwa kwa pamoja na kuinuka pia.
Ndio, asante sana hasa tumepata maono kubwa sana hasa vile tunapaswa kujitegemea katika ile kujenga rasilimali kubwa katika hii bara letu la Afrika. Ndivyo ulivyoweza kutufafanulia. Hasa tunaona kwamba mradi kubwa sana inatekelezwa pia katika hii bara letu la Afrika. Hasa tunaona kwamba hata wawekezaji kutoka bara tu la Afrika, wa Afrika ndio wanawekeza katika Afrika. Hasa hivi karibuni, hasa tunaona kwamba katika ile kiwanda cha mbolea inachoanzwa katika hii nchi yetu ya Ethiopia, tunaikumbuka hasa na ile mwana tajiri anayejulikana Dangote aliweza kuweka ile msingi ya kiwanda cha mbolea katika hii nchi yetu ya Ethiopia katika sehemu ya Somali. Na hebu maono yako kuhusiana na hiyo unaweza semaje, vile tunapaswa kuwekeza hasa Waafrika kuwekeza katika nchi au bara tu la Afrika? Maono yako hapo.
Shukran sana, shukran sana. Swali muhimu sana hilo, swali muhimu sana kwa sababu linaguzia wajua vile nimesema vitendo, vitendo vinaongea kuliko maneno. Ni rahisi kusema jambo fulani, lakini kutenda hilo jambo, hapo ndio kuna mtihani. Kwa hivyo vile Dangote, mtu ambaye hata mimi nimesifia, najua kila mwanabiashara hii Afrika ana changamoto na hakuna mtu ambaye ni malaika, sisi wote tuna dosari, lakini nikiongelea kuhusu uwekezaji wa Dangote katika sio tu Ethiopia lakini hii Horn of Africa yote na Afrika yote kwa ujumla, hata kule Afrika Kusini, lazima tuendelee na huo mwelekeo, lazima tufuate hizo nyayo za Dangote kwa sababu tusipowekeza, wanabiashara wa Afrika wasipowekeza Afrika, hiyo inamaanisha tunaita capital flight. Hizi hela ambazo za miradi hapa Afrika zinaenda kule ng'ambo, na mara nyingi unapata wakishapora mali ya nchi zao, wakishaiba mali ya nchi zao, wanapeleka zile hela kule ng'ambo kwa nchi kama Switzerland kuziweka huko, na hazisaidii. Pesa hazikuumbwa kulala tu, pesa ziliumbwa kutumika kwa uwekezaji na kutumika katika economy za nchi zote, waona. Sasa maoni yangu ni haya, lazima wawekezaji wa Afrika kama Dangote waanze kuwekeza hela zao sio tu kwa nchi zao za kuzaliwa, sababu Dangote yatoka Nigeria, lakini anawekeza Ethiopia, Somalia, na vile umesema huo mradi wa fertilizer, tukiwa na food security, tukianza kujikimu kwa chakula chetu hapa Afrika, hapa Horn of Africa, sisi sote tutanufaika. Kwa hivyo nahimiza sana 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 wawekezaji wale wako na uwezo kama wa Dangote ama ule unakaribia huo wa Dangote, wasiwekeze tu kwa nchi zao, bali waangalie Afrika kama familia yao, Afrika yote. Hizi nchi zote za Afrika 50 na kitu, lazima hata mimi DJ Bwakali nikiwa hapa, nimekuambia mimi naamini mimi ni Mwafrika ambaye kwa sasa naishi Kenya, kesho naweza ishi Ethiopia, kesho kutwa naweza ishi kule Nigeria, hiyo siku ingine naweza ishi hata Misri, kwa sababu hata yuko Afrika. So tukiwa na hayo maono ya Afrika yote, basi katika hiyo sekta ya uwekezaji hatutakuwa tunaangalia tu nchi zetu za kuzaliwa, lakini tutaangalia Afrika yote, kwa sababu hapa Afrika, ndugu yangu Emmanuel na wale watu wote wananitazama ama wanasikiza, hapa Afrika aidha tutainuka kwa pamoja ama tutazama kwa pamoja.
Ndio, hasa ni maono kubwa sana ulishiriki nasi hasa kuhusu vile tunapaswa kuendeleza hii muungano wa Afrika. Hasa nakumbuka hata kuna ile pasipoti moja katika hii bara letu la Afrika, kuna ile mwenendo kama hiyo inayosemeka na vijana wengi sana wa Afrika, hasa kama vile tunavyokumbuka kutoka ile nchi ya Tanzania, watu wengi sana wanasema kuwa tunapaswa kuwa na pasipoti moja kwa sababu tunapaswa kuvuka mipakani yetu. Hii mipaka yetu haipaswi kuwa chanzo ambapo sisi tunapaswa kutegemea, ambapo sisi hatupaswi kuwa na ile mipaka iliyowekwa na wakoloni pia wanaosema. Ni kwa sababu ya hii ndio tunaona kwamba mradi kama vile ya AfCFTA, eneo huria la biashara la bara la Afrika, nadhani itakuwa na uwezo kubwa katika kuunganisha hii bara letu la Afrika katika biashara. Hayo yote ni mambo mazuri sana inayotekelezwa katika hii bara letu la Afrika. Hebu na nikirudi katika maono yako, hebu tupe maono kuhusiana na vile tunapaswa kuungana katika hii mradi, katika biashara, katika uwekezaji, kuvuka mpakani, vijana wetu kuendelea kupata maarifa kutoka nchi nyingine. Hebu maoni yako hapo.
Swali nzuri sana tena hilo ndugu yangu, na ningependa kujibu hilo swali kwa huu mwanzo. Wajua, mnamo mwaka wa 1960 wengi wetu tulikuwa hatujazaliwa, lakini huo wakati walipo muassassinate Patrice Lumumba, yule kiongozi wa Afrika ambaye alisimama naye sana, hata familia yake akaichukua akaiweka mikononi mwake akaisaidia, alikuwa Gamal Abdel Nasser wa Misri. Na nimesema hivyo ndio watu wasisahau eti huu mradi wa Ethiopia ni wa kuunganisha Afrika. Wana Misri kama wale wataiona hii interview na mtu awatafsirie Kiswahili, hatuna ubaya kabisa kwao. Tukisema Afrika moja tunamaanisha nchi zote za Afrika. Na kwa sababu nimeanza na huo mwanzo kwa kujibu swali lako ni huu, wajua kuna kitu inaitwa mental slavery. Kuna kitu inaitwa mental slavery, ile kwa akili zetu, kama bado tumegandamiza akili zetu, kama bado tumeruhusu akili zetu na mawazo zetu kuwa chini ya mafikra ya kikoloni, hiyo si haki, sio haki, na hiyo haisaidii Afrika. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na umoja, hatuwezi kuwa na uwekezaji ule ambao hauangalii mipaka hapa Afrika kama bado akili zetu zimefungwa. Wajua ni muhimu Wanaafrika wote waelewe hili jambo. Hizi mipaka ziko Afrika. Hizi mipaka zilianza kule Ujerumani, zilianza kule Ujerumani miaka 200, 200 years ago. Hakukuwa na hii mipaka Afrika, ilianza kule Ujerumani kupitia ile Berlin Conference. Sasa ndio sasa tuko na mipaka, hatuwezi kataa, we cannot wish it away. Sasa tuko na hiyo mipaka, lakini jambo la muhimu ni kuendelea kufanya bidii kabisa ndio hii mipaka isitutenganishe. Hii mipaka isitutenganishe. Hilo ndio jambo kubwa kabisa lazima tuangazie. Ethiopia haijaanza leo kuonyesha Afrika eti lazima tuamke. Ethiopia haijaanza leo, hata miaka ya 60, miaka ya 50, Ethiopia ilikuwa kipaumbele katika ule muungano wa kwanza, Organization of African Unity. Ethiopia ilikuwa kipaumbele sana, na sisemi hii kusifia Ethiopia kwa sababu naongea kwa media ya Ethiopia leo. Huu ni ukweli wa historia, na ndio hata nikasema huo ukweli wa Gamal Abdel Nasser, alikuwa rafiki kabisa wa Patrice Lumumba, na tumaini langu ni wale Waafrika ambao wako Northern Africa, Afrika Kaskazini, pia nao inafaa wapanue akili zao na mawazo yao, wasijiangalie kama Waarabu kwanza alafu Waafrika namba 2. Lazima wajiulize, je, nafsi yao ni ya Kiafrika au wenyewe wakijiangalia wanaona ni ya Waafrika? Kwa sababu wasipojiangalia hivyo kama Wanaafrika ambao wanaishi katika hii continent ya Afrika, basi itakuwa ngumu sana, kwa sababu bado kutakuwa na hiyo mental slavery. So hilo ni swala muhimu sana, lazima tujikomboe, lazima tujikomboe kutoka hayo mawazo ama mafikra ya kikoloni kabisa.
Ndio, hasa hii ni maono kubwa sana ambapo sisi tunapaswa kuwa na umoja Na kuendeleza ile mshikamano inayopaswa kuendelezwa katika hii bara letu la Afrika. Na hasa hebu nirudi katika ile sekta ya uchumi na tuone katika hii sekta ya kilimo. Hasa tunajua kwamba hii sekta ya kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa Afrika. Hasa Afrika wengi sana wanategemea kilimo. Na hebu hasa kuhusiana na kiwanda cha mbolea, mradi kama inayotekelezwa Ethiopia hasa hivi karibuni, kama nilivyosema mbeleni, ile ya Dangote inayotekeleza hapa Ethiopia katika ile uwekezaji wa kiwanda cha mbolea. Na hebu kiwanda kama hii inaweza changiaje katika ile kuimarisha hii sekta ya kilimo ya bara letu la Afrika? Maoni yako hapo.
Umesema jambo la muhimu sana. Ukulima ni uti wa mgongo wa uchumi wa Afrika na hata binadamu ukiumia alafu uti wa mgongo wako uumie, huwezi tembea, unakuwa ile tunaita huwezi tembea kabisa, mobility yako ama inakuwa shida sana, inabidi tu kama unataka kusonga mahali lazima watu wakubebe. Kwa hivyo vile kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa Afrika, huo mradi ambao unafanyika hapo Ethiopia wa mambo ya fertilizer, huo mradi utasaidia mambo mawili makubwa sana. Ni mambo ya chakula. Wajua Thomas Sankara ambaye aliaga dunia siku kama ya jana, ilikuwa Oktoba 15, 1987, walipomuua kule kikatili na kinyama kupitia muungano wa Blaise Compaoré Marekani na Ufaransa. Alikuwa anasema yule mtu ambaye anakulisha pia huyo mtu ndio atakucontrol. Yule mtu anakulisha atakucontrol. Ethiopia inapoanza kusimama kwa miguu yake miwili katika hiyo sekta ya food security, kuhakikisha eti wana Ethiopia wanaweza kuwa na mazao bora kupitia huo mradi. Wajua kazi ya fertilizer ni kusaidia wakulima wawe na mazao bora, na wakulima wetu wakiwa na mazao bora, kila mtu ananufaika, kwa sababu hayo mazao ndio yanafika kwa meza zetu na jikoni zetu. Naona sasa hilo ni jambo kubwa kabisa, na ndio nikaangazia huo msemo wa Thomas Sankara, ndio watu wajue sio tu about food security, sio tu kuhusu chakula ambacho kitakuja kwa meza zetu na jikoni zetu, lakini pia inahakikisha hatunyanyasi na wageni wa kutoka kule nje, kwa sababu sisi wenyewe tunajilisha. Kwa sasa asilimia kubwa sana ya chakula hapa Afrika ni imported, inatoka kule ng'ambo, haswa chakula kama ngano. Na pia hapo Ethiopia inasaidia sana Afrika kwa sababu vile Ethiopia inakula sana injera, na the main ingredient ya injera inatoka hapo hapo Ethiopia, haiko imported. Afrika pia lazima ifuate hiyo mfano kwa sababu kama tutaendelea kuimport vitu, basi hiyo inatusaidia sana na inafanya rahisi sisi kunyanyaswa. So kwa kumalizia katika hilo swala, wakulima wa Ethiopia ambao sasa watakuwa na affordable fertilizer, ile itawasaidia kabisa kuwa na mazao bora. Hiyo ndio jambo lazima lifanyike Afrika yote. Na pia kwa kuongezea kwa haraka hapo, pia lazima pia tu balance hiyo tukiendelea na fertilizer pia tusiache nyuma organic farming, sababu organic farming pia ni kitu ya maana sana. Na farmers wetu, wakulima wetu wengi already wako na ng'ombe, mbuzi, kondoo, already wako na hiyo ingredient ya organic farming. Kwa hivyo tufanye zote, tusiache nyuma pia organic farming, lakini pia tu let us embrace, pia tukumbatie kabisa mradi kama huo wa fertilizer ambao umeanza hapo Ethiopia.
Ndio, asante sana kwa maoni hiyo. Hasa hebu tukiangalia kuhusiana na ajira, hasa kuhusiana na vijana wetu wa Afrika, hasa tuna idadi kubwa ya vijana katika hii bara letu la Afrika, hasa kuhusiana na ubunifu na maendeleo inayotekelezwa, hasa kutumia tu rasilimali na asilia, hasa ile ubunifu wa maarifa ya asilia inayopatikana tu katika hii bara letu la Afrika, ndio tunapaswa kuchangia katika kuendeleza ile mradi yetu ya muungano wa Afrika pia. Hebu hasa tupate maoni yako kwa wa vijana ambapo wanajihusisha katika hii mradi, hasa namna wanapaswa kuendeleza ile mradi ya muungano wa Afrika. Hebu tupate maoni yako.
Jambo la muhimu sana hilo ndugu yangu. Wajua bila ajira hakuna kujiendelesha kimaisha. Bila ajira hakuna kujiendeleza kimaisha. Na Ukichukua vijana 10 hapa Afrika, nchi yoyote Afrika, ukichukua vijana 10, 9 ya hao vijana hawana ajira, ama kama wako na ajira wanalipwa pesa duni kabisa. Nitarudia, ukichukua vijana 10 nchi yoyote hapa Afrika, vijana 9 kati ya hao 10 hawana ajira, ama kama wako na ajira, hiyo ajira wanalipwa pesa ya chini kabisa, ile hata haiwezi wasaidia kuweka kando akiba kidogo ya kuwasaidia siku za usoni. Na hilo jambo ni ile tunaita ticking time bomb, yaani ni kama wakati wote hilo swala linaweza leta mlipuko hapa Afrika, kwa sababu kama vijana wetu hawana kazi, hawana ajira, hiyo inamaanisha ni rahisi sana au kuchezewa na wanasiasa ama kuchezewa na ajenda za kule ng'ambo. Kwa hivyo ni muhimu sana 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 nchi zote za Afrika ziangazie hili swala la ajira. Vijana wetu wanapoaga dunia kule Mediterranean ama Atlantic wakijaribu kwenda Europa au Marekani, ni kwa sababu wanatafuta ajira. Hakuna mtu anatoka nyumbani kwake tu aende arisk maisha yake kwa bahari. Mimi nimesafiri kwa bahari na bahari iko na mambo mengi sana. Bahari iko na mambo mengi sana. Kwa hivyo vijana wetu wanapoaga kwa bahari wakitafuta ajira, tunaambia viongozi wote wa Afrika, lazima hili swala la ukosefu wa ajira kwa vijana wa Afrika lazima likuwe declared kama national disaster kwa nchi zote za Afrika, na hata African Union lazima pia ideclare hilo swala kama continental disaster. Continental disaster, because maoni yangu ni hatupatii hili swala la ajira ule umaarufu ambao inafaa tulipatie. Tunauchukulia tukimzaha mzaha, na hiyo inafanya kizazi kipya cha Afrika ambacho siku za usoni wa Afrika uko mikononi wa kizazi kipya cha Afrika. Hiki kizazi kipya cha Afrika lazima wasikae tu bila kazi, wasikae tu bila kupata mapato, because wakiendelea kukaa bila mapato na bila kazi, bila ajira, ndio unapata hata hawajitayarishi kimawazo. Huo mwamko mpya ambao nimeongelea, unapata kama mtu anaangazia tu mambo ya survival na ile kitu, vitu viwili ndugu yangu na watazamaji wote, vitu viwili vitasaidia jambo la ajira hapa Afrika. La kwanza tumeangazia tayari, hiyo mambo ya ukulima. Ukulima wa Afrika kama utasaidika, kama viongozi wote wa Afrika watakuwa na policy za kusaidia wale tunaita smallholder farmers ama wakulima wadogo wadogo wa eka 2 kwenda chini, wakipata usaidizi wa fertilizer kupitia mradi kama huo ambao umeanza Ethiopia, kupitia revamped organic farming, kupitia usaidizi wa soko, so that watu wakishapata mapato mazuri, haisaidii kama watauza haya mapato kwa bei duni, kwa bei ya chini kabisa. Kwa hivyo tukiangazia hilo swala na tujiulize, je, ukulima utasaidia vipi kuleta ajira na kuleta mapato hapa Afrika? Hilo ndio jambo la kwanza litasaidia kabisa ajira hapa Afrika. Jambo la pili ni kupitia madini yetu, our minerals. Wajua Afrika ndio nchi iko na madini mengi kabisa duniani, lakini shida ni haya madini mengi ya Afrika hata bado hayajatambulika eti yako, hayajatambulika eti yako. Sasa lazima tuwe na policy ya Afrika yote ile itatusaidia haya madini yetu, tujue tuko na madini kiasi kipi, alafu tukishajua pia tuelewe haya madini tuache. Lazima tuseme ni hatia kama nchi yote ya Afrika it export madini ya Afrika bila kuongeza thamana katika hayo madini, without value addition. Lazima tukuwe na sheria katika African Union ambayo lazima ikuwe respected na serikali zote, eti ni hatia kwa nchi yoyote kuexport madini bila kuongeza thamana kwa hayo madini. Tukifanya hivyo, basi ndugu yangu na watazamaji, tutakuwa na factories all over Africa, tutakuwa na mines Afrika yote, na hizi zitapanua kabisa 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 uchumi wa Afrika. Ndio huu mtindo wa sasa wa madini ya Afrika kusaidia wana Europa, kusaidia wana Marekani na kusaidia Wachina utaisha, utaisha, lakini lazima tuamke. Hiyo mental slavery ndio inatusumbua sana pia.
Ndio, asante sana. Hasa tuliweza kupata maoni kubwa sana hasa vile tunapaswa kuendeleza Hii muungano wa Afrika, hasa kuweka hisia katika motisha kwa vijana. Asante sana kwa maoni hiyo, na tukiendeleza mbele tutaona kwamba hebu maono kwa serikali hasa uliweza kusema kidogo tu kuhusiana na vile serikali wanapaswa kuweka sera katika hii muungano wa Afrika na kuendeleza ile hisia kubwa ya muungano wa Afrika. Maono yako kwa serikali hasa kutoa sera ili waweze kutekeleza hii mradi kama vile ya muungano wa Afrika inayotekelezwa. Tukichukua tu mfano ya Ethiopia, hasa GERD ni mojawapo, na vile vile kiwanda cha mbolea ni mojawapo, na hivi karibuni gesi asilia imepatikana hapa Ethiopia na kutumia hiyo rasilimali katika kugeuza maisha ya wananchi wa Ethiopia. Hiyo ndio tunaweza sema ni mradi kama hiyo ndio ya muungano wa Afrika inayoweza kuleta ile muungano na mshikamano inayohitajika katika Afrika. Na hebu maoni yako kwa serikali katika kuweka ile mkakati na sera, tupate maoni yako kuhusiana na hiyo.
Maoni yangu kwa serikali, kwanza serikali ya Ethiopia, alafu serikali za Afrika yote, alafu African Union ni haya. Kwanza kwa serikali ya Ethiopia, ni muhimu iendelee hivyo hivyo, kwa sababu vile nimesema hapo mwanzoni, vitendo vinaongea kwa nguvu kushinda maneno. Vitendo vinaongea kwa nguvu kushinda maneno. Na serikali ya Ethiopia imekuwa na hizo vitendo za huo mradi wa fertilizer, huo mradi wa GERD, na haswa wa GERD vile uliendelezwa ama vile ulikuwa finance, ni jambo muhimu kabisa, na hilo ni swala ningetaka kusema serikali zote za Afrika lazima zianze sasa kuweka sera zile ambazo zinasaidia wananchi wa hizo nchi na hata Afrika yote kufuata hizo nyayo za Ethiopia na kuanza huo uwekezaji wa wananchi wenyewe. Uwekezaji wananchi wenyewe. Wacha nikupatie mfano kwa haraka tu. Nchi kama Kenya iko na watu tuseme milioni 50. Katika hawa milioni 50, milioni 30 ni watu ambao wamekomaa, wamefikisha umri wa miaka 18. Sasa hao watu kila mtu akitoa tu dola 1 tu, waona hizo zitakuwa dola milioni 30. Na hizo dola milioni 30, kuna miradi nyingi sana huko Kenya ambazo zinaweza tumika. Sasa watakuwa wenye nchi, eti sisi ni wananchi. Lazima wananchi waanze kuwa wenye nchi, kwa sababu tunasema kwa kimombo, kwa kizungu, sovereign power is vested in the hands of the people. Yaani nguvu thabiti za nchi ziko mikononi mwa wananchi. Ingawaje katiba karibu zote hapa mikononi mwa wananchi, lakini hakuna sera za kutekeleza hilo swala. Kwa hivyo lazima nchi zote hapa Afrika sasa zianze kuwa na hizo sera za kutekeleza hiyo sovereignty, hizo nguvu thabiti ambazo ziko mikononi mwa wananchi. Hilo swala ni muhimu kabisa kabisa, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaendelea na ile nilikuwa nimesema hapo mwanzoni, ni romanticized Pan-Africanism. Vijana wetu wanaumia, hawana ajira. Waafrika wengi wanaumia, hawana hata matibabu. Unaona? Ndiposa unaona vitu kama zile zimefanyika juzi, siku mbili zilizopita kule Madagascar, ambapo huyo Rais Andry Rajoelina, vijana wa Madagascar walisema tosha, walisema tosha. Kama urais wako hauwezi saidia ajira zetu kama vijana wa Madagascar, sisi tumechoka na tosha. Waona? So hapo kuna example mbili za muhimu sana. Iwe huo mfano wa Ethiopia kuonyesha kupitia vitendo, kupitia hizo miradi mbili za GERD, fertilizer, na huo mfano wa Madagascar na hata Kenya mwaka jana, vijana wa Afrika, nimekuambia kizazi kipya cha Afrika kimeanza kusema kama urais hautumikii wananchi, sisi tumechoka na hayo mambo. Sio siku zile za baba zetu na mama zetu ambao ilikuwa tu rais anaendelea kuwa na tumbo kubwa na tumbo kubwa na tumbo kubwa, na wananchi wanaendelea kudidimia na kudidimia na kudidimia. Waona? So haya ndio maswala tusipoweka kwa sera. Kwa haraka example, mfano wa ile sera nataka itekelezwe ni Paul Kagame, rais wa Rwanda, aliwahi sema tuanze kuwa na 1% import tax, tuanze kuwa na ushuru wa 1% kila kitu ambayo inakuja Afrika, huo ushuru wa 1% Uanze kufund African Union na miradi ya African Union, lakini hilo swala halijatekelezwa bado, na ni muhimu swala kama hilo litekelezwe, sio tu kwa African Union, lakini nchi zote za Afrika, kwa sababu hiyo itahakikisha tuna reduce mambo ya kuimport kila kitu. Waona?
Ndio, asante sana hasa kwa maoni hiyo. Na hebu katika hii mada leo tumezungumza kuhusu Kuamsha Uafrika na tuliweza kuangazia maendeleo inayotendeka kwa mustakabali wa mradi wa kizazi kijacho ndio inayotendeka katika, tukiona katika hii nchi yetu ya Ethiopia. Na hebu maoni yako ya mwisho kuhusiana na mada yetu ya leo, maoni yako ya mwisho tupate.
Shukran sana ndugu yangu, shukran sana ndugu yangu. Maoni yangu ya kumalizia kwa leo ni haya. Wajua, hapa Afrika watu wengi sana sana kusema ukweli wanaumia. Kila dakika moja hapa Afrika, hizi dakika tumeongea kama 40, mimi na wewe ndugu yangu Emmanuel, hizi dakika kama 40 tumeongea, kuna Waafrika 40 ambao wameaga kwa sababu ya kansa. Utafiti unaonyesha kila dakika moja Mwafrika mmoja anaaga dunia kwa sababu ya kansa. Sio lazima, hatuwezi sema eti siku yao imefika. Mara nyingi ni kwa sababu unapata nchi nyingi za Afrika hakuna matibabu mazuri, hapo ni katika hiyo sekta ya matibabu. Lakini pia unapata mara nyingi hapa Afrika ukoloni umeingia kwa sahani zetu, ukoloni umeingia kwa jikoni zetu. Mwafrika ukianza kupata hela kidogo, umepata kazi, sasa umeanza kuwa wale wanaitwa middle class, unaanza kula sana processed food, unaanza kuacha chakula yetu ya Afrika, alafu napata mara nyingi tunakuwa na udhoofu kwa mili zetu kama Wanaafrika, unaona? Ama mambo kama ya kuni. Wamama zetu wengi wale wanatumia kuni kupika, kuna hiyo inaitwa indoor pollution. Unapata baada ya miaka kadhaa inawaathiri sana afya zao. Ndio umeme ambao Ethiopia sasa itauzia nchi za Afrika kupitia huo mradi wa GERD, actually uta save maisha, it's gonna save lives. Utasaidia sana because Waafrika wengi sasa wakiwa na uwezo wa kupika kwa jikoni zao bila kupumua moshi kabisa, itasaidia sana afya yao, unaona? So mambo kama hayo, nimemaliza na kuangazia mambo ya afya hapa Afrika kwa sababu hapa leo yale mambo ambayo yanaua Wanaafrika zaidi, hata sio vita, sio vita kule Sahel ama kule Congo, na hizo vita lazima tumalize. Siku ingine mniite tuongelee hizo vita. Lakini yale mambo mengi yanamaliza Wanaafrika ni mambo kama hii ya kutokuwa na sera ambazo zinasaidia watu kuwa na umeme ule wanaweza afford, nguvu ile wanaweza afford, ama kukosa ajira. Kwa hivyo hata ukipata shida huwezi jisaidia kwa sababu huna ajira. Kwa hivyo lazima sisi kama Wanaafrika tuelewe eti hayo mambo ya Afrika moja sio mambo tu ya mzaha ama sio mambo tu ya kusema, ni mambo ya kufa kupona. Sio haki eti ukija Kenya kama mwana Ethiopia na uko na bir zako huwezi tumia, lakini kama uko na dola zako unaweza tumia. Hakuna haki hapo. Na hiyo hatuwezi enda mbali kama bado tuko na hizo nyororo za kihela, waona? So kuna mambo kama haya lazima tuanze kuangazia, tujiulize, je, tutafanyaje ndio tuanze kuwa na uchumi ambao unatumikia Waafrika wote? Tutafanyaje ndio Mwafrika yote anaweza safiri aende nchi yoyote ya Afrika, aishi nchi yoyote ya Afrika, afanye kazi kwa nchi yoyote ya Afrika bila kusumbuliwa, waona? Na haya mambo tukiangazia na tuweke sera ambazo zitatekeleza huu umoja wa Afrika, basi ndio tutainuka kama Wanaafrika. Asante sana.
Ndio, asante sana kwa muda wako hasa kwa mada yetu ya leo hasa kuhusiana na Kuamsha Uafrika, Ethiopia inavyojenga mustakabali kupitia mradi kuu kama vile ya Muungano wa Afrika. Asante sana kwa fursa wako.
Shukran na asante kwa kunialika siku ya leo.
Ndio, naam, wapenzi watazamaji wetu, hasa tulikuwa tunajadili kuhusiana na mradi kuu ya Muungano wa Afrika na hasa tulikuwa tunafanya mazungumzo naye na DJ Bwakali, mwandishi na mtetezi wa Muungano wa Afrika anayejulikana katika ibara letu la Afrika.
Siku njema.
Mpaka tukutane na sehemu nyingine, nasema asanteni sana, shukran.